Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa ubaya ubwela wa kumwita Mandala. Kaka, uko poa au sio?
Lucifer hapa. Mandala Lucifer.
Kila siku nikija wewe una jina jipya.
Mimi si askari, niambie.
Kwa hiyo sasa hivi utajiita Lucifer.
Niambie kwanza ndugu yangu fresh.
Mimi niko poa bwana.
Niambie mdogo wangu lete story.
Tuanzie hapa. Tumeona jana mmekaza we, mmechomoa. Dakika za jioni watu wataka kulala kama kawaida yenu, mmeposti kwamba mechi inapigwa kule New Amaan Complex. Kuna klipu zako niliona ukisema hamchezi Mandala.
Nilisema tucheze international. Ila huu ni ukubwa, pia tumekuja kutoa elimu.
Ukubwa
Alafu pia tumekuja kutoa elimu.
kwa namna gani?
Ya, kitu kizuri. Unajua ili tukuite wewe mkubwa lazima uonyeshe mfano. Na sometime kuna haki unaipigania ila mamlaka inaiziba haki yako, na kadri unavyozidi kuipigania hiyo haki unakuja kuonekana mwendawazimu. Umenielewa sijui? Umenielewa?
Nakuelewa.
Nimesemaje?
Umesema.
Nimekwambia kuna muda wewe kweli una haki na unaipigania haki yako, lakini kutokana na mamlaka na protocol kwa huo wakati huo inakukandamiza, hata haki yako haionekani, hata kama unaifuatilia unaonekana wewe ni mwendawazimu.
Sasa maana yako kwamba nyewe mmedhulumiwa
Hii elimu tumeitoa sisi Simba Sports Club kwamba kuna muda inabidi ufuate protocol.
hata kama haki ipo.
Haki unayo, lakini haki yako inakuwa haionekani. Na kadri unavyozidi kuipambania haki yako unakuja kuonekana wewe mkorofi tu.
Kivuruge mkorofi.
Si ndio? Kweli. Ukiangalia hii mechi kwa nini imepelekwa Zanzibar? Imepelekwa Zenji kwa protocol labda za huwezi kuzijua wenyewe za kafu. Kwa
Uwanja, maji ndio shida.
nini tunasema Simba amenyanyaswa? Au kwa nini tunasema Simba amefanywa ukatili? Kwa sababu kwanza rais wa Berkane na ndio anajulikana na cheo gani kafu. Kikubwa kichwashtua watu, kwa nini Berkane wajue kwamba mechi inaenda yani wao ndio wa kwanza kujua kabla ya Simba.
Inasemekana wote mlitumiwa email, nyewe mlichelewa kuisoma.
Email iliandikwa tarehe kweli ni moja, lakini wa kwanza kutumiwa ni wale kule.
Inasemekana imetumwa tarehe 14 zote.
Nisikilize, wa kwanza kutumiwa ni wale kule wametumiwa email, si ndio? Na washabuki hadi hoteli kabla ya Simba kujua. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mechi ya nusu fainali Simba kufuzu fainali baada ya Kafu kukataa uwanja. Unakumbuka Kafu alikuja na statement gani? Walikuja na kusema tunafungia uwanja, Simba tafuteni uwanja
Kutumia.
wa kutumia, mtupe majibu ndani ya siku mbili.
Mbili.
Si ndio? Mechi ya kwanza ya nusu fainali kwenda fainali, uwanja wa Mkapa sio uwanja wa kutumiwa. Hauna hadhi, labda una vipengele. Tunakupeni siku mbili Simba, mshatupa jibu uwanja gani mtautumia. Je, hii fainali Kafu alifanya hivyo? Nijibu wewe.
Hii hajafanya hivyo, wametoa amri moja kwa moja.
Kwa nini watoa amri moja kwa moja?
Kwa sababu viwanja vyenu ambavyo mliviandika ni viwili, Zanzibar pamoja na Benjamin Mkapa. Kwa hivyo kama Mkapa ni kibovu, inabidi mtumie kile kilichopo.
Naongelea kwenye mechi hii, usitumie protocol za mechi iliyopita. Kwa nini hawajafanya kama mechi ile? Simba uwanja wa Mkapa tunaufungia. Tunakupeni siku tatu, toeni taarifa ya uwanja.
Sasa hata mngepewa mtoe taarifa mngeenda wapi?
Uwanja wa Azam uwanja wa Azam unaingia mashabiki wangapi?
Azam kama KMC tu pa 20,000 15 huko.
Yaani ule na Amani hauna tofauti wa Azam.
Lakini tofauti pitch pale.
Utofauti wake pitch ile artificial yuku ni bandia.
Vyote hivyo, lakini pia uwanja ule wa Amani kidogo una ukubwa wake ni mkubwa kidogo.
Sikiliza. Sisi hatujakataa kwenda kucheza Amani labda kwa kutupata matokeo. Tulikuwa tunataka tukacheze Benjamin Mkapa kulingana na ukubwa, uzito wa hii game.
Kwa sababu ni finali.
Na mashabiki pia wengi wanataka kufanya nini? Kuingia kwenda kuangalia hii game. Nimekwambia Simba ametoa elimu. Simba hata kama imenyanyaswa, lakini protocol Kafu ishasema uwanja wa Abedi Amani Karume atakuwa utumike.
Bana sawa Mandala. Mimi tuhame hapo. Tumesikia press conference ya afisa habari wenu Ahmed Ali muda mchache uliopita akizungumzia jinsi ambavyo wale ambao walishakata ticket za mchezo ambao wao walidhani utapigwa Benjamin Mkapa na ukahamishwa huko. Zile tiketi watazitumia katika michezo ya yale matamasha ya Simba Day ambayo yanafanyika kila baada ya mwanzo wa msimu kwenda kuanza msimu mwingine, watazitumia kule. Wengi mitandaoni wamekuwa wakiandika kwamba Simba mnapigwa, mashabiki wa Simba mnapigwa.
Unajua nchi yetu hii inaonyeshwa na siasa nyingi kwenye upande wa mpira. Kwanza waliosababisha uwanja usichezwe wa Mkapa sio Simba. Simba walipambana sana uwanja ubakiwe hapa tucheze kwa Mkapa. Unakijua iko kitu? Kafu ndo amesababisha hili tukio. Sisi wakubwa, sisi tunajua protocol zilivyo. Kafu ndo protocol ya mwisho ya mpira. Kwa hiyo hatuna yani hatuwezi tukaipinga Kafu. Tumekubaliana kwenda kucheza wapi? Abedi Amani. Sisi sio wale hatuchezi, sio sisi. Sisi tunaheshimu protocol. Sisi sio wapotofu wa nidhamu sisi.
Sasa kwa nini
Nisikilize. Sisi sio wapotofu wa nini? Wa nidhamu. Baada ya Kafu kutuelekeza tukacheze uwanja wa Amani na baadhi ya mashabiki washanunua tiketi, klabu ina uongozi wenye akili na elimu, wakafikiria tukisema tiketi hizi zikatumike Zanzibar, kama mtu alinunua tiketi 7,000 haende Zanzibar, nauli ya kwenda Zenji na kurudi 70,000 hatoenda. Kwa hiyo kutakuwa na asilimia kubwa ya mashabiki hawatoenda wapi? Zanzibar, walionunua nini? Tiketi. Kwa sababu tiketi zimeisha 15,000. Uwanja kapasiti yake 15,000. Kwa hiyo tiketi nyingine hazitomfanya nini? Hamtoruhusiwa tena kuuza kwa sababu capacity ya tiketi tayari ishafanya nini? Ishakuwa na uwiano na nini? Na uwanja. Kwa hiyo tukitegemea mashabiki wa Tanzania kwa tiketi tulizonunulia wapelekwe kule Zanzibar kuangalia mechi, tafsiri yake sahihi uwanja unakuwa nini? Mweupe. Watu wengi hawatosafiri kwenda wapi? Zanzibar. Kwa hiyo klabu imetumia elimu kubwa kwa hili. Nyinyi mtakuwa mtafakari waandishi, nyinyi msitumikege.
wanasema Mandala wanasema mna uhakika hivyo hizo tiketi mtaingia nazo kwenye Simba Day? Sije siku inafika mnaanza kulalamika pale nje kwamba oh, tiketi zetu hazitumiki.
Na kuuliza sasa wewe sasa hapo. Wewe sasa hapo. Option ni mbili. Tiketi mshakata uwanja utumiki uende kule. Wewe unataka klabu ifanyeje?
Sasa mimi sio mwenye Simba mimi.
Ndio maana Simba imeamua tiketi zitumike Simba Day.
Ndio nakuuliza sasa
Narudia, klabu imetumia elimu. Yaani hapa inaonyesha Simba ndio klabu yenye utawala bora na uongozi bora. Yaani hakuna utawala bora uongozi wa klabu kutoka Afrika Mashariki kama uongozi wa Mangungu, kama Mo Dewji. Hamna uongozi wenye utawala bora kama uongozi wa kina Magoli, kama hii Simba unaiona sasa hivi. Ni uongozi wenye elimu kubwa. Hapa wamefactorize and analyze vitu. Kwa sababu wamewaza tukisema mashabiki, kwa sababu level ya mashabiki walionunua tiketi wa Tanzania ndio sawa sawa capacity ya uwanja wa Zanzibar. Capacity ya uwanja wa Zanzibar watu 15,000, tiketi zimenunuliwa 15,000. Kiufupi, kama unataka tiketi hizi zikatumike kule, hapo uruhusiwi tena kuuza nini? Tiketi.
nyingine.
Hawa mashabiki, je, wana uwezo wa kwenda Zenji na kurudi?
Hao walionunua tiketi.
Je, ndio swali linapokuja. Mtu atatoka Mwanza aje hapa aende Mwenzi, kwa sababu kutoka hapa Zenji na kurudi 70,000. Hujalala, kwa lazima ulale. Kwa hiyo kwenye laki na laki mbili na watu hatoenda Zanzibar. Kwa hiyo mtu atabaki na tiketi yake ataangalia mpira kwenye TV, uwanja utakuwa mweupe. Hii imetumika, inaitwa nini? Logarithm and set au factorize. Yaani klabu ya Simba imetumia mfumo unaitwa statistical data of arrangement of mathematical. Yaani ni mfumo wa mpangilio.
Sasa wale ambao wanasema Simba,
No, listen to me. This is the population and population. Simba Sports Club ni klabu inatumia elimu, sio mwamko. Hapa wamefactorize, wamegundua tukichukua mashabiki 15,000 tiketi ziende kule, ndio itakuwa hii hii, mashabiki hawa tutaongeza, uwanja utakuwa mweupe. Kwa hiyo mashabiki, option ni moja, tunzeni tiketi zenu, mtakuja kuingia nazo Simba Day. Tiketi za Abedi Amani Karume zitanunuliwa tiketi mpya. Tafsiri yake mashabiki wa Zanzibar ndio watanunua tiketi na wachache wataojaliwa kuvuka maji kwenda ndio watanunua tiketi na kwenda kufanya nini? Kuangalia game, kwa sababu asilimia 79.9 mashabiki wa Zanzibar ndio wataujaza uwanja. Asilimia iliyobakia 21.5 kutoka huku Tanzania bara wenye uwezo, kwa sababu gharama kwenda Zanzibar na kurudi nauli peke yake 70,000. Wewe ushakata tiketi yako 7,000, utaenda wewe mtoto wa jala? Na ndio maana klabu imetumia demarcation and tunasema demarcation and factorizer.
sasa Mandala, wale ambao wanasema kwamba Simba kama wanataka kuwafanyia utapeli mashabiki zao, Wale tunaweka fungu gani? Na wengine wanaonekana kabisa ni watu wa Simba, wana jezi za Simba kabisa.
Ama shabiki wa Simba anaweza kaongea hiyo kauli.
Sasa wamevaa jezi nyekundu.
Huyo sio shabiki wa Simba. Kwani wangapi wanavaa jezi za Simba wanaongea vitu vya ajabu? She, hakuna shabiki wa Simba anaweza kaongea kauli kama hiyo. Huyo sio shabiki wa Simba. Sifa ya shabiki wa Simba ni watu wenye elimu. Ila kuna timu hapa Tanzania wamechaguana wa Mbeya Mbeya wote. Yaani kuna timu ipo Tanzania wamechaguana tu wa Mbeya Mbeya tu. Yaani timu imejaa Mbeya wote, timu nzima wa Mbeya. Si ndio? Hiyo ndio tunajua anaweza kutupa vijembe hivyo. Ila sisi mashabiki wa Simba ndio timu pekee yenye mashabiki wanaojitambua. Ndio timu pekee yenye mashabiki wenye elimu. Ndio timu pekee yenye mashabiki wanaokubaliana na uongozi wao.
Hata kwamba hata iweje nyewe mnakubali.
Sisi hatuwezi kutoa tamko kusema eti no, sisi hatuwezi kutoa tamko.
Hata kama inawauma Mandala.
Nisikilize. Sisi hatuwezi kutoa tamko eti oh, klabu kama ichezi na mimi sisi kama mtacheza, mtacheza nyinyi sio sisi. No. Simba tunajua protocol za uongozi. Kauli ya uongozi ndio kauli ya wana Simba. Sio hizo klabu nyingine wanapangia.
Kwa hiyo nyie
Nisikilize, usipindishe. Hii ni elimu.
sasa nimepindisha, nimekuuliza.
This is education. Sikiliza mdogo wangu.
Unachokimaanisha Mandala kwamba wewe hata mtakavyoambiwa nyewe mnakubali tu.
Sikiliza, hii ni elimu. Viongozi hawawezi kuwa viongozi watatu, kiongozi ni mmoja, na kauli ya mwisho ya kiongozi, kiongozi mkuu. Kila sehemu kuna kiongozi mkuu. Simba kiongozi mkuu ni Mangungu. Yanga kiongozi mkuu injinia. Leo anatokea mashabiki wetu anasema injinia ukipeleka timu umepeleka Yanga kwa sio Yanga yetu sisi, na injinia naye anasikiliza. Yaani uongozi unaendeshwa na mashabiki.
Wewe
No! Sikiliza. Nimekwambia natoa elimu she. Unyamaze.
sawa.
Usitumike ukae kimya hapa. Hii Simba ametoa elimu kwamba uongozi, yani unatakiwa watu wasikilize uongozi. Leo hii asimame Mama Samia, neno lake ni sheria. Rais wa nchi akisimama neno ni sheria. Haitokei sisi wananchi tusimame eti Mama Samia usio kaenda kusaini nini hiyo ya kwako wewe tuhusu. Huo ni upumbavu uliopitiliza. Yaani ni upumbavu uliopitiliza. Wana high decline of knowledge. Yaani wana elimu ya chini. Sikiliza.
Wakina nani sasa?
Hao wanaotaka waendeshe uongozi wao wana high decline of knowledge.
Je, wale wanaoendeshwa na uongozi?
Kiongozi wa Yanga ni engineer. Kauli yake itakuwa ya mwisho, sio eti mashabiki wetu wanasimama eti ukipeleka timu hiyo timu yako wewe sio sisi, na kiongozi anasikiliza. Umeona Simba ilivyo? Uongozi umesimama mbele. Mechi tunaenda kucheza Zanzibar. Mashabiki wote tumekubali. Hata mimi mwenyewe nilisema hatucheze lakini tumekubali.
Kwa maana wale mashabiki wa Yanga wao wanaendeshwa na uongozi, wanauendesha uongozi wao, si ndivyo?
Yaani wao wanaendesha uongozi.
Na nyie mnaendeshwa na uongozi.
Na uongozi, yani kawaida kanuni.
Nyie mnaburuzwa.
Sio kuburuzwa. No, listen to me.
Mnapelekeshwa Mandala.
No, elewa. Nini maana ya uongozi? Definition of leadership. Now you do understand the definition of leader?
Niambie ni hivi.
Maana uongozi unaelewa?
Niambie Mandala.
Uongozi ni yani uongozi kwanza ni yani tunapoongelea uongozi unaongelea ni mteuzi wa watu cha watu wengi. Yaani tunakaa mkusanyiko wa watu tunasema compound of people. Ni tunamteua mtu mmoja ambaye anaenda kuwa nani? Leadership. Yaani anakuwa ni kiongozi. Kwa hiyo ni kura za watu wengi ndio anaenda kuwa nani? Kiongozi ambaye nyinyi mmemwamini. Kwa hiyo kwa kauli yake atayoongea yeye ndio kauli yenu nyinyi.
Hata kama inawaumiza nyie mnakubali.
Kiongozi sahihi hawezi kuongea kauli ambayo inamuumiza mtu.
Si unaona hao wanasema tiketi zao tayari wameshapigwa, maana mpaka Simba Day hawana uhakika kama zitatumika Mandala.
Na hakuna nyinyi hakuna kiongozi akaongea kauli kaiumiza klabu. Nikuulize Simba. Simba baada ya kukubaliana na Kafu tumeumia sisi. Kwa sababu tungekataa ndo tungeumia. Tungeonekana wa ajabu. Mbona uongozi umefuata protocol, tumekubali. Tunaenda amani.
Mmeumia ndani kwa ndani.
Tukatafuta solution. No, tumesema tumefind solution. Tukatafuta solution, tukagundua solution ni kubadilisha nini? Tiketi zikaende Simba Day. Yaani sisi Simba sisi tunasikiliza protocol, mamlaka.
Mamlaka yanavyosema
Sisi nisikilize. Sisi tunasikiliza uongozi. Cheo kikundo kikiongea sisi ndo tunafuata order. Sisi sio wale wauni wanaosikiliza, wanani wanajiendelesha, kila mtu anajua naye kiongozi. No, sio Simba Sports.
kwamba sasa ndio maana nikakuuliza Mandala, nyie mtakachoambiwa na uongozi wenu mnasema yes, si ndivyo?
Ndio, kwani sisi uongozi wetu tumechagua? Sisi tumechagua, kwanza tupinge uongozi.
Wote ndio nikakuuliza hata mkiburuzwa sawa tu.
Wapi umeona Simba imeburuzwa? Au nataka uniambie engineer angekubali tucheze dabi angeburuzwa Yanga?
Nani? Engineer.
Angesema tucheze dabi Yanga ingeburuzwa.
Yanga sasa wana tabia ya kusikilizana wale viongozi kwa wanachama.
Nakuuliza swali, engineer angesimama kama rais, angesema wana Yanga tunaenda kucheza dabi, tafsiri yake angeburuza Yanga?
Ndio maana kujibu. Mara nyingi huwa wanasikilizana wale.
Nimekuuliza swali, engineer si rais wa mwisho, kiongozi wa mwisho, angekubali pale, Naenda kucheza dabi. Angeiburuzwa Yanga, angeiburuza.
Hapana.
Kuna muda muwe na elimu.
Sasa wale si wanachama ndio wenye timu.
Kuna muda tumieni vyeti. Muelewe nini maana ya uongozi. Definition of leadership, lazima mjue nini maana ya uongozi. Do you understand? Uongozi tafsiri yake ni muunganiko wa kikundi cha watu kumteua mtu mmoja ambaye mawazo yake ndio mnakubaliana naye. Kwa hiyo Yanga ndio kiongozi wao ni engineer. Kwa hiyo wao hawatakiwi kumpa pressure eti oh, ukipeleka timu umepeleka wewe sio sisi. Huo ni upotefu wa nidhamu.
Sasa ndio maana
Mashabiki wa Yanga ni wapotofu wa nidhamu. Yaani huwezi kumpangia kiongozi. Eti ukipeleka timu ya kwako sio sisi.
na hao hao
Decline of knowledge, wana poor education. Yaani mashabiki wa Yanga wana poor education.
na Mandala na hao hao ndio ambao wamesema nyie mmetapeliwa.
Nani? Ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga wote wana zero brain.
Kwani hamjatapeliwa kweli?
Hawana elimu, wana poor education.
Mandala, hamjatapeliwa kweli?
Na nani? Wajifunze kupitia Simba. Simba umeona? Sisi tulisema tucheze. Uongozi ulivyosema tunaenda kucheza, uliona nini? Leadership, yani lazima uheshimu uongozi, protocol.
Hata kama inauma.
Nakwambiaje, lazima uheshimu uongozi. Yanga wana kitu cha kujifunza. Waache kuleta mambo yao kijiweni, wakishakuna madude yao huko wanakuja nataka waendeleshe. Wana jambo la kujifunza kwa hili. Sisi kwetu tumefanywa ubaya na CAF, lakini dakika ya mwisho protocol ndo zimetaka tukacheze Zanzibar. Lazima
Kafu wanahusika nini hapo kwenye kutoa kiwanja kibovu?
kwani bodi ya ligi ndio wamepanga tarehe ya dabi?
Tarehe ya nini?
Jibu ndo.
Mimi nazungumzia
Ili unielewe mfano. Wewe njoo.
sikiliza Mandala. Mimi nazungumzia hii mechi yenu ya fainali. Wewe unazungumzia hivi?
Bodi ya ligi ni bodi ya ligi wamepanga mechi hajapanga.
Hawahusiki.
Ngoja unielewe basi, kuna hoja nataka unielewe. Bodi ya ligi wamepanga mechi hajapanga. Ya tarehe 15.
Ile ya tarehe 8 walipanga.
Wamepanga hajapanga. Bodi ya ligi ndio protocol ya mwisho kwenye mpira Tanzania. Yanga wanasemaje?
Lakini bodi ya ligi
Ngoja usitake, Yanga wanasemaje?
Yanga amesema hatuchezi.
Hatuchezi. Tunarudi sasa kwa Simba huko. Simba kwa tuna mashaka na tunapinga kwenda kule Zanzibar. Baada ya CAF kusema uwanja Zanzibar, Simba ulisikia umepinga?
Mashabiki ndio niliwasikia wakipinga.
Simba umesikia imepinga?
Mashabiki wa Simba,
Acha siasa, nimekuuliza swali.
Simba hawajapinga.
Tarehe bodi ya ligi imepanga tarehe 15 dabi inachezwa. Uongozi wa mwisho wa mpira Tanzania ni nini? Ni TFF na bodi ya ligi.
TFF na bodi ya ligi. Yeah, ndio.
Protocol ya mwisho. Yanga amesemaje?
Yanga amesema hatuchezi mpaka tusikilizwe madai yetu.
Haya, sikiliza Simba sasa. Simba kwenye risasi kwa tumeona kama tumeonewa sisi. Kuhamishwa uwanja kuona CAF wanatufanyia hujuma, si ndio? Baada ya CAF kutoa tamko la mwisho uwanja Amani Abeid, uliona uongozi wa Simba unasema apeleke timu. Jibu.
Hawajasema.
Ujibu.
Hawajasema.
This is education.
Kwa sababu
No, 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 usitie chochote. Hii ni elimu kubwa kwa Yanga. This is education. Yanga wajifunze.
nataka uzungumze peke yako, nisikilize na mimi.
Yanga wajifunze bwana. Mbona unataka kuleta usiasa? Yanga wajifunze.
Mandala, kwani uwanja wa Zanzibar nani aliupendekeza?
Yanga wajifunze, waambie Yanga watumie elimu.
Sawa, mimi nakuuliza.
Waache mambo ya mtaani, waache vitu vya nini, wajifunze kupitia Simba Sports Club.
Ndio nakuuliza sasa, ule uwanja wa Zanzibar nani aliupendekeza?
Nani?
Ule uwanja wa Zanzibar.
Ndio maana nimekwambiaje? Simba wenyewe tulihisi tunanyanyaswa na CAF, lakini baada ya protocol za mwisho kutolewa tukashindwa kupingana nazo, tumekubali. Kwa hata kama Yanga walihisi walinyanyaswa na bodi ya ligi, kwa maamuzi ya mwisho itakuwa kubaliane nayo.
Kwa hiyo nyie mlikuwa mnadhani kumbe hamkunyanyaswa na CAF.
Nisikilize. Nimekwambia Simba inawezekana kweli kwa inanyanyaswa, lakini protocol ya mwisho ikishatolewa, yaani mfano kama wewe hapo, twende mahakamani, kweli hauna kesi, lakini mahakama ikishakuamuru bwana wewe kweli umebenika jela miaka 30.
Wewe jela.
Yaani wewe tamaa uende jela afu watu ndio wafuatilie kesi.
Ndio maana mimi nikakuulizaje? Kile kiwanja cha New Amaan Complex nani alikipendekeza kule CAF?
Nimekwambia hivi, Simba tulikopo tunapinga kwenda Amani kutokana na udogo wa kiwanja, lakini maamuzi ya mwisho ya CAF yametolewa uwanja wa Amani. Ulikuta uongozi wa Simba unakwambia uchezi. Jibu.
Haujasema.
Yanga wameenda hadi kasi, wamedunda, wamerudi mpaka Tanzania bodi ya ligi, wanaambiwa tarehe imepangwa, wanasemaje? Jibu, wanasemaje Yanga?
Hawachezi.
Wajifunze, wawe na elimu. Waambie ndugu zako Yanga wajifunze.
Sasa kesi yao na ya kwako tofauti.
Waambie ndugu zako Yanga wana jambo la kujifunza kupitia Simba, ndugu zako wale.
Mandala, kesi yao na ya kwako tofauti.
Waambie ndugu zako Yanga wana kitu cha kujifunza kupitia Simba Sports. Sisi wenyewe tulihisi tumefanywa mambo mabaya na CAF.
Pamoja na timu yenu.
Lakini protocol zimetaka sisi tukacheze Amani, ilibidi tukubali kwa sababu ni protocol. Hata kama Yanga amefanywa mambo mabaya na bodi ya ligi, lakini protocol imewataka wacheze tarehe 15, itabidi wakubali.
Sasa ndio umeona Mandala, sasa ndo nikakuuliza hivi.
Definition.
Kwa hiyo nyie mpo radhi hata kama pesa zenu zinapigwa, mmekubali kwa sababu mnautii uongozi, si ndivyo, kwenda Zanzibar? Na pesa zenu za awali zitumike siku ya Simba Day.
Zisipotumika ndio maana nakwambia mpo tayari.
Hela imepigwa.
Ndio nikakuuliza ikitokea hamjalipwa, hamjaruhusiwa.
Hela haijapigwa. Nani anasema hajaruhusu?
Ikitokea hamjaruhusiwa ndio watu wanauliza kwenye mitandao huko.
Njoo Simba Day na tiketi yako unaingia. Wewe umekata tiketi ya kuingia.
Tiketi ya nini? Sasa waandishi kwesi hatulipagi kule.
Basi kama wenyewe utaingia bure. Njoo. Njoo na ndege ipo ya kwenda Zanzibar na kurudi ya bure. Ndege ipo tunavimba hivi. Yaani kuna panda kwenye ndege nipo nimevimba ni hivi. Hapo mnaangalia chini hivi mnasemaje nyinyi wa kijani?
Lakini wewe
Hapo nipo kwenye ndege hapo yule naenda zangu Zanzibar nachungulia chini. Nini kijani?
ndio ulikuwa wa kwanza unajua kusema kwamba hii mechi hatuchezi. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza Mandala.
Sawa. Ndio mimi uongozi protocol imesema twende, sasa utakataa.
Sasa kimekujaje sasa hivi? Kumbe wewe inakuuma lakini kwa sababu ni uongozi twende.
Protocol, wewe unabishana protocol, wewe si utakuwa chizi.
Kumbe unaumia yani.
Yaani hata rais akija kwambia bomoe nyumba lazima ubomoe japo inakuuma. Protocol.
Kwa hiyo Mandala, nyinyi watu wa Simba,
Be respect protocol. Yaani heshimu uongozi.
ndio maana nakwambia nyinyi mashabiki wa Simba Mandala mnaumia uongozi kutotumia tiketi zenu kwenye mechi ya pili, lakini kwa sababu uongozi umesema mnafanya hivyo hivyo.
Be respect protocol. Be respect protocol. Heshimu maamuzi ya uongozi. Heshimu leadership. Yanga wanashindwa kuheshimu uongozi. Yanga wanashindwa kuheshimu mamlaka. Wajifunze kupitia Simba Sports Club. Simba wanaheshimu mamlaka. Hii ni shule, Simba ametoa shule elimu. Free education. This is free education.
Free education.
Yanga wanatakiwa wajifunze kupitia hili swala. Kuna muda lazima uheshimu protocol. Hamna mwana Simba aliyopenda kwenda kucheza Zanzibar. Ila uongozi ndio umetaka, protocol za CAF ndio zimetaka. Huwezi kubisha.
Kwani
Hata kama Yanga hataki kucheza dabi watakuwa waheshimu protocol.
swali la mwisho Mandala tumalize. Kwani pale kwa Mkapa kuna nini ambako mnapataka sana na kushindikiza nyie mechi yenu ichezwe pale japokuwa sasa hivi haikuwa hivyo?
Sawa ndugu wangu. Mechi kwa Mkapa ni uwanja mzuri, uwanja mkubwa, lakini hatuna haja, hatuna ni cha option, lazima tukacheze pale.
Yaani pale kuna nini mpaka mwanzo mlikuwa mnapangangania?
Bana pale uwanja mzuri ule, wewe uone pichi la Mkapa. Mdogo wangu bana, napigiwa simu.
Au sio kwamba mmesinika vitu vyenu?
Napigiwa simu ya ofisi bana.
Shukrani sana.
Shukuru.